Mwambie mwenzako, mimi ni mtoto wa mfalme.
Mimi ni mtoto wa mfalme.
Mwambie tena mwenzako, mimi ni mtoto wa mfalme.
Mimi ni mtoto wa mfalme.
Yeah. Wewe ni mtoto wa mfalme, haijalishi unapitia mazingira ya namna gani. Wewe jua wewe ni mtoto wa mfalme. Haijalishi watu watasema nini juu ya maisha yako. Haijalishi watu wataongea nini juu ya maisha yako. Haijalishi watu watatamka nini juu ya maisha yako. Ila ninachotaka ujue ni kitu kimoja. Wewe ni mtoto wa mfalme. Sema amen. Hatufanikiwi sio kwa sababu hatuombi. Tunaomba sana, tunaombewa sana, lakini jiulize, pamoja na kuomba na kuombewa, kwa nini sifanikiwi? Haufanikiwi sio kwa sababu hauombi, sio kwa sababu haufungi, sio kwa sababu hauendi mlimani. Yawezekana unaenda milimani, yawezekana unafunga na kuomba, yawezekana usiku wa ulali unakesha kwa ajili ya kuomba, lakini maisha yako yanashindwa kubadilika. Haufanikiwi sio kwa sababu hauombi. Haufanikiwi sio kwa sababu hauna bidii ya kumtafuta Mungu. Hapana. Haufanikiwi sio kwa sababu watumishi hawafungi na kuomba kwa ajili yako. Haufanikiwi kwa sababu haujui wewe ni nani. Amen. Kuto kutambua ama kuto kujua wewe ni nani kumesababisha maisha yako ya rohoni yasibadilike. Kumesababisha maisha yako unayoishi yasibadilike. Kwa nini? Hautambui wewe ni nani. Najua kuto kutambua wewe ni nani kumesababisha maisha yako yamekuwa na changamoto, kumesababisha maisha yako yamekuwa hayana muonekano, kumesababisha maisha yako yamekosa mvuto. Kwa nini? Kwa sababu ya kuto kujitambua ama kuto kutambua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Haujui. Ndio maana nasema wewe ni mtoto wa mfalme. Sema amen. Nakueleza tena, wewe ni mtoto wa mfalme.
Amina.
Haijalishi unapita kwenye mazingira ya namna gani. Haijalishi madhabahu ya kwenu inaamua nini juu ya maisha yako. Wewe ni mtoto wa mfalme. Haijalishi watu watasema nini ama wamezuia maisha yako kwa kiwango gani. Kitu unachohitaji wewe ujue, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtoto wa mfalme. Sema amen. Yaani lazima uelewe, ili ufanikiwe kuna vitu lazima ujue. Usipojua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu, inamaanisha baraka zinazotokana na ufalme wa Mungu hautaweza kuzimiliki, hautaweza kuzitawala, kwa sababu hautambui, kwa sababu haujui, kwa sababu haufahamu. Leo nataka ujue, utambue na ufahamu wewe ni nani katika ufalme wa Mungu, ili mambo fulani yatakapoanza kutokea kwenye maisha yako unaelewa kabisa, kumbe nimeunganishwa na baraka za kifalme. Mimi sio mtu wa kawaida, mimi ni mtoto wa mfalme. Ukiwa ofisini kwako pale, unaelewa wewe ni mtoto wa mfalme. Ukiwa kwenye gari yako, unaelewa wewe ni mtoto wa mfalme. Ukiwa nyumbani kwako, unajua wewe ni mtoto wa mfalme. Sikiliza nikwambie, watoto wa Samia hawezi kuishi maisha ya hofu, hawezi kuishi maisha ya kuto kujiamini. Popote wanakuwepo, wanajua sisi ni watoto wa mfalme, hivyo watatembea kifua mbele kwa sababu wanajua wao ni wakina nani. Kuto kujua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu kumesababisha maisha yako yamekuwa ya kawaida. Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Lazima uelewe wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Wewe ni nani?
Ndio maana nimekupa mfano mzuri. Watoto wa Rais Samia hawawezi kukaa kwa hofu, hawawezi kuwa na mashaka, kwa sababu wanaelewa sisi ni watoto wa mfalme, sisi ni watoto wa mfalme, kwa sababu wanajua sisi ni watoto wa mfalme. Unajua wafalme kibibilia ni watu ambao walikuwa ni watawala, ni watawala, wamiliki, watawala. Kwa hiyo lazima uelewe kama watoto wa Samia wanatambua wao ni watoto wa mfalme, na wewe lazima utambue, wewe uliye mtoto wa Yesu Kristo, tambua wewe ni mtoto wa mfalme. Popote unapokuwepo, tembea kifua mbele, ukijua mimi ni mtoto wa mfalme.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen. Mwambie mwenzako mimi ni mtoto wa mfalme.
Mimi ni mtoto wa mfalme.
Wewe haujijui, ila wewe sio mtu wa kawaida, hautambui. Lakini nataka nikueleze tena leo, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtoto wa mfalme. Miungu ya kwenu lazima ielewe, madhabahu za kwenu lazima ielewe, wachawi lazima waelewe, washirikina lazima waelewe kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Haujaja duniani kupoteza muda ama kuwasindikiza watu wengine. Wewe upo kwa hapa kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme, na maisha yako lazima yao yabadilike. Mwonekano wako lazima ubadilike, lazima uishi kifalme, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtoto wa mfalme.
Amina.
Lazima uelewe tembea yako, kaa yako, kuwaza kwako, kufikiri kwako, lazima uelewe mimi ni nani. Mimi ni mtoto wa mfalme. Magonjwa hayastahili kunishambulia, mateso hayastahili kunishambulia, nguvu za giza zitanishambulia, madeni hayataniandama tena. Kwa nini? Mimi ni mtoto wa mfalme. Sema amen.
Amina.
Unajua, ukijua wewe ni mtoto wa mfalme, utaanza kutawala vitu, utaanza kutawala vitu.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Lakini usipojua wewe ni mtoto wa mfalme, utaanza kutawaliwa na vitu. Yaani pesa itakutawala, watu watakutawala, biashara itakutawala, kazi ni ya kwako, lakini itakutawala. Sio wewe uitawale kazi, sio wewe uicontrol kazi yako, sio wewe uipeleke biashara yako jinsi unataka. Biashara itakupeleka jinsi unataka, kazi itakupeleka jinsi inataka, watu watakupeleka jinsi wanataka. Kwa nini? Haujui, haujui. Ila ukijua wewe ni mtoto wa mfalme, inamaanisha kuna vitu utavitawala na havitakutawala. Sema amen. Unanielewa? Lakini
Amen.
uko pamoja na mimi?
Amina.
Mwambie mwenzako mimi ni mtoto wa mfalme.
Mimi ni mtoto wa mfalme.
Mwambie mwenzako mimi sio mtu wa kawaida.
Mimi sio mtoto wa
Sema amen.
Amen.
Wewe sio mtu wa kawaida. Haujakuwa duniani kwa bahati mbaya, umekuwepo duniani kwa kusudi. Na kwa sababu umekuwepo duniani kwa kusudi, kusudi la Mungu kwenye maisha yako lazima lionekane, lazima lidhihirike.
Amina. Amen.
Haupo kupoteza muda.
Amina.
Kwa hiyo lazima uelewe mafanikio mengine sio mpaka uombe sana, sio mpaka ufunge sana.
Amen.
Mafanikio mengine yanahitaji maarifa ya Mungu, yanahitaji ufahamu wa Mungu, yaani uelewe ama utambue wewe ni nani.
Amen. Amen. Yes.
Kitambua wewe ni nani, kuna vitu hata utaomba vitatokea tu. Biblia inasema na ishara zitaambatana na wale waaminio.
Amina.
Na maanisha kuna baraka zitaambatana na wewe ukijua, ukitambua, ukielewa. Lakini usipoelewa, usipotambua wewe ni nani, maisha yako kiroho hayawezi kubadilika. Yesu anazaliwa usiku wa leo, lakini usipojua wewe ni nani katika ufalme, au anayezaliwa ni nani, anayezaliwa ni nani, na wewe ni mtoto wa nani, maisha yako kiroho, maisha yako kiuchumi, maisha yako hayawezi kuwa na mabadiliko. Lazima uelewe Kama Yesu ni mfalme, wewe ni nani? Sema amen. Kama Yesu atazaliwa, mamajusi, Biblia inasema wakaiona nyota, wakasema yuko wapi? Yuko wapi aliyezaliwa mfalme?
Amina.
Yesu ni mfalme.
Amen.
Wewe ni nani? Hazaliwi Mount Meru hospitali, anazaliwa kwa maisha yako, anazaliwa ndani yako. Wewe ni nani? Yesu kama ni mfalme anazaliwa, inamaanisha wewe ni mtoto wa mfalme. Inamaanisha kama wewe ni mtoto wa mfalme, maisha yako hayawezi kuwa ya kawaida.
Amina.
Maisha yako hayawezi kuwa ya kawaida. Wewe tarajia hata biashara yako, tarajia uchumi wako, tarajia huduma yako. 2024 haiwezi kuwa ya kawaida. Kwa nini? Mfalme wa wafalme anaenda kuzaliwa kwenye maisha yako. Inamaanisha kuna vitu vitaenda vikazaliwe kwa upya kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwa watoto wako, kwenye ufahamu wako. Wacha mawazo mapya yazaliwe, wacha biashara mpya zizaliwe, wacha taswira mpya izaliwe, wacha muonekano mpya uzaliwe, kwa sababu mfalme anapozaliwa, wewe ni mtoto wa mfalme. Lazima kuna vitu vianze kuzaliwa kwenye maisha yako. Sema amen. Biblia inasema mamajusi walipoiona ile nyota pale mashariki ya mbali, wakaanza kuhangaika, wakaanza kusema yuko wapi aliyezaliwa mfalme? Yuko wapi aliyezaliwa mfalme? Lakini walitazama nyota. Biblia inasema Yesu alipozaliwa kuna kitu kilianza kuonekana. Yawezekana kabisa unafanya biashara hauonekani, yawezekana unafanya huduma lakini hauonekani, yawezekana unamtafuta Mungu sana lakini bado kuna baadhi ya vitu havijawahi kuonekana kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, Yesu azaliwi popote pale, anazaliwa ndani yako, anazaliwa ndani yako. Lazima nyota yako ionekane upya, lazima nyota yako ya biashara ionekane, nyota ya huduma ionekane, nyota ya ndoa ionekane, nyota kwenye uchumi wako lazima ionekane, kwa sababu yupo mwanaume mmoja anaenda kuzaliwa usiku wa leo kwenye maisha yako. Yupo mtoto wa mfalme anaenda kuzaliwa leo kwenye maisha yako. Inamaanisha wewe hautakuwa mtu wa kawaida. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema mamajusi walitambua Yesu ni mfalme. Sikiliza nikwambie, kama mamajusi walitambua mtoto wa mfalme naendelea kwenye maisha yako, lazima madhabahu ya kwenu itambue, lazima wachawi watambue ya kwamba yuko mtu mmoja anaenda kuzaliwa usiku wa leo, anazaliwa na sahii amezaliwa. Kama amezaliwa, maisha yako ya rohoni yasiwe tena kawaida, biashara yako isiwe kawaida, ndoa yako isiwe kawaida, kazi zako zisiwe kawaida, huduma yako isiwe kawaida. Biblia inasema walipotazama nyota walijua huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Sikiliza, ninatabiri juu ya maisha yako 2024, nyota yako ikitazamwa, ikitazamwa, utaonekana wewe sio mtu wa kawaida. Kwa nini sio mtu wa kawaida? Kwa sababu mtoto wa mfalme amezaliwa kwenye maisha yako, na kama amezaliwa, chochote kilikuwa kimekufa kinaenda kuzaliwa upya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen isikie. Sema amen tena. Sema amen tena. Mwambie mwenzako mtoto wa mfalme anaenda kuzaliwa usiku wa leo. Amezaliwa usiku wa leo. Maisha yangu sio haya. Mwambie mwenzako haya sio maisha yangu. Hebu mwambie akutazame vizuri. Historia yako usiku wa leo inaenda kubadilika. Maisha yako usiku ya leo yanaenda kubadilika. Kazi zako usiku wa leo zinaenda kubadilika. Uchumi wako usiku wa leo unaenda kubadilika. Muonekano wako Usiku wa leo unaenda kubadilika. Maombi yako usiku wa leo yanaenda kubadilika. Ninaona vipawa na karama vikienda kuzaliwa, yes, vinaenda kuzaliwa kwenye maisha yako. Hebu mpigia Yesu makofi, sema amen. Aramasakatakata ebokosakapapapa. Anazaliwa mfalme, anazaliwa mfalme usiku wa leo. Usiku wa leo sio usiku wa kawaida, yaani usiufikirie ni usiku wa kawaida. Usiku wa leo ni lazima uwe na shauku fulani ndani yako, kwa sababu yuko bwana mkubwa mmoja anaenda kuzaliwa upya kwenye maisha yako. Sikiliza, muonekano wako mwaka huu na muonekano wako mwaka unaokuja ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Yesu Kristo anaenda kuzaliwa kwa maisha yako. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema mamajusi walipotazama nyota walijua, wakasema, yuko wapi huyu mtu? Yuko wapi huyu aliyezaliwa? Yuko wapi aliyezaliwa? Sikiliza nikwambie, ninajua kuna baadhi ya marafiki wamekukimbia, kuna baadhi ya watu wamekukimbia, kuna baadhi ya wafanyabiashara wenzako wamekukimbia, wakiona maisha yako hayana mwelekeo, hayana mabadiliko. Sikiliza nikwambie, mamajusi walipotazama nyota, Biblia inasema ile nguvu ya Mungu yenyewe ilijitosheleza, wakaanza kuhangaika, wakaanza kusema huyu jamaa sio mtu wa kawaida, wakaanza kumfuatilia. Kuna watu watakufuatilia wewe, sio kwa sababu wewe umebarikiwa sana, ni kwa sababu kuna kitu ambacho kimeanza kuonekana kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya watu watakubariki mwaka huu unaokuja, sio kwa sababu umeomba sana, ni kwa sababu ya nyota ambayo imeanza kuonekana kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, Yesu anapozaliwa kuna vitu vinazaliwa katika ulimwengu wa roho. Yesu anapozaliwa maono mapya yanazaliwa kwenye maisha yako. Yesu anapozaliwa mawazo mapya yanazaliwa kwenye maisha yako. Yesu anapozaliwa muonekano mwingine unaenda kuzaliwa kwenye maisha yako. Hivyo kwa hali hiyo, wewe sio mtu wa kawaida.
Amen.
Sema amen. Mwambie mwenzako, haya siyo maisha yangu.
Haya sio maisha yangu.
Mweleze tena, haya siyo maisha yangu.
Haya sio maisha yangu.
Mwambie mwenzako, haya siyo maisha yangu.
Haya sio maisha yangu.
Sema, haya siyo maisha yangu.
Haya sio maisha yangu.
Sikiliza, haijalishi miungu ya kwenu ilikuzuia kwa kiwango gani, we andaa moyo wako, andaa ufahamu wako, andaa akili yako, andaa mawazo yako, mwambie Mungu, usiku wa leo kwenye maisha yangu usiwe ni usiku wa kawaida, ukawe ni usiku wa mabadiliko. Nione mabadiliko kwenye kila eneo la maisha yangu. Sema amen. Yesu kuzaliwa ni jambo la rohoni. Ni jambo la nini?
La rohoni.
Ya, Yesu kuzaliwa ni jambo la rohoni. Yaani ukichukulia tu kimwili maisha yako hayawezi kubadilika, lakini hili ni jambo la rohoni. Mamajusi, Biblia inasema wakatoka mashariki ya mbali. Mashariki ya wapi? Ya mbali. Lakini wanaulizana, hivi yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi aliyezaliwa? Huyu aliyezaliwa kwani ni nani? Wanasema ni mfalme, ni mfalme. Lakini walitoka mashariki ya mbali. Sikiliza, inawezekana unafanya biashara, inawezekana unafanya huduma, inawezekana unamtafuta Mungu sana, inawezekana unamtumikia Mungu kwa bidii, inawezekana unafanya kazi ya Mungu, lakini hauonekani kwenye biashara yako, hauonekani kwenye huduma yako, hauonekani. Sikiliza, Yesu atakapozaliwa kwenye maisha yako, tarajia kuna watu watatoka mbali kukutafuta wewe, kwa sababu kuna kitu kimeanza kuonekana kwenye maisha yako. Sema amen. Biblia inasema mamajusi wakatoka huko mashariki, wakasema yuko wapi aliyezaliwa? Lakini waliona nyota, nyota imebeba Taarifa za maisha yako, wewe utakuwa nani, imebeba taarifa. Kwa hiyo nyota inapoonekana, hata shetani mwenyewe anachanganyikiwa, shetani anakosa amani, mizimu ya kwenu inachanganyikiwa, madhabahu za kwenu zinachanganyikiwa, maana zilikushikilia kwa kitambo, zilishikilia uchumi wako, zikashikilia biashara yako, zikashikilia ndoa yako, zikashikilia mipango yako, zikashikilia maono yako. Sikiliza, majira imefika, majira imefika, majira imefika. Yesu anazaliwa. Tarajia maono mapya, tarajia maisha mapya, tarajia heshima mpya, tarajia muonekano mpya unaenda kutokea, unaenda kuzaliwa. Tarajia marafiki wapya, tarajia watu wapya kwenye maisha yako. Kwa nini? Yesu akizaliwa kuna vitu vinazaliwa. Sema amen. Mwambie mwenzako, mimi ni mtoto wa mfalme.
Mtoto wa mfalme.
Kwa sababu mfalme anapozaliwa hazaliwi huko mbinguni, hazaliwi kwenye hospitali yoyote, anazaliwa kwa maisha yako, anazaliwa ndani yako. Inamaanisha kama mfalme atazaliwa ndani yako, maana yake wewe ni mtoto wa mfalme. Unapoondoka hapa, tembea yako, tembea kifalme. Jua mimi ni mtoto wa mfalme. Pale ofisini kwako ujue mimi ni mtoto wa mfalme, na wafalme kazi yao ni kumiliki na kutawala. Lazima mwaka huu ukamilike, lazima mwaka huu unaokuja ukatawale. Kwa nini? Wewe ni mtoto wa mfalme, na mfalme kama atazaliwa ndani ya maisha yako, inamaanisha kuna vitu vitaenda kuzaliwa ndani ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Vipawa vipya vikazaliwe, karama zikazaliwe, huduma mpya ikazaliwe, maono mapya yakazaliwe, fikra mpya ikazaliwe, mawazo mapya yakazaliwe, jambo jipya likazaliwe kwenye maisha yako.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndo maana nasema tena hivi, unajua kusikiliza neno la Mungu sio dhambi wala uchawi. Sema amen. Leo sisi hatuna ibada usiku kulingana na watu wanatoka mbali kama zamani. Kwa nini? Yesu ni mfalme, anazaliwa. Yaani mamajusi wanathibitisha yuko wapi aliyezaliwa. Wewe fikiria, Yesu kazaliwa labda ana kasiku kamoja, yaani ndo kazaliwa, ndo kazaliwa, lakini mamajusi wakaona nyota, wakapata taarifa. Ile nyota ilibeba taarifa za Yesu kwamba atakuwa nani. Kwa hiyo walipoitazama wakaanza kusema yuko wapi aliyezaliwa mfalme? Walijuaje Yesu ni mfalme? Walijuaje Yesu ni mfalme? Walitazama nyota.
Amina.
Sababu nyota imebeba taarifa za maisha yako. Wewe utakuwa nani kesho?
Amen.
Nyota yako imebeba taarifa zako.
Amina.
Kesho utakuwa mbunge, kesho utakuwa waziri, kesho utakuwa mfanyabiashara mkubwa, kesho utakuwa mhubiri mkubwa, kesho utakuwa mwimbaji mkubwa, kesho utakuwa mtu fulani. Nyota yako imebeba taarifa zako. Ndio maana mchawi ahangaiki sana na wewe, anahangaika na nyota yako. Nyota yako ikikamatwa, maisha yako yamekamatwa, uchumi wako umekamatwa, biashara yako imekamatwa, kazi zako zimekamatwa. Nyota yako ikizikwa, maisha yako yamezikwa. Nyota yako ikifukiwa, maisha yako yamefukiwa. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo akizaliwa, mwambie Mungu, nyota yangu ianze kuonekana. Kama Yesu alipozaliwa nyota ilionekana, na akizaliwa usiku wa leo, kama nyota yako ilikuwa haionekani, ikaanze kuonekana, ikaanze kung'aa kwenye biashara, ikaanze kung'aa kwenye huduma, ikaanze kung'aa popote unapokuwepo. Kwa nini? Mfalme amezaliwa. Na wewe sio mtu wa kawaida. Mwambie mwenzako, mimi ni mtoto wa mfalme.
Mtoto wa mfalme.
Rudia tena, rudia tena kwa ujasiri, rudia, shetani asikie.
Mimi ni mtoto wa mfalme. Mimi ni mtoto wa mfalme. Mimi ni mtoto wa mfalme.
Yeah, wewe ni mtoto wa nani?
Wa mfalme.
Sema tena amen. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo pale 2, Biblia inasemaje?
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu,
Mathayo 2. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, Zamani za mtu mmoja ni mfalme anaitwa Herode.
katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode. Tazama, mamajusi wa mashariki wa mashariki
Tazama, mamajusi waganga wa kienyeji walifika Yerusalemu.
wakisema,
Yesu alipozaliwa hawakufika tu watu wazuri, hata watu wabaya walifika, wakasema yuko wapi? Sikiliza nikwambie, maadui zako wataanza kukutafuta.
Amina.
Kwa sababu gani? Yesu akizaliwa, kila mtu anatamani kuwa karibu na maisha yako.
Ndiyo.
Sema amen.
Amina. Amina.
Kuna kitu kikionekana, kila mtu anatamani kuwa karibu na wewe. Unajua nyota ya Yesu ilivuta watu wengi. Nyota ni kama sumaku, itavuta watu wabaya, itavuta watu wazuri. Sema amen.
Amina.
Ishara ya Yesu kuzaliwa kwenye maisha yetu, ishara ya Yesu kuzaliwa, cha kwanza kilichoonekana ni nyota. Sema amen.
Amina.
Tutajuaje Yesu kazaliwa kwenye maisha yako usiku wa leo? Kwenye maisha yako, ishara tutakazoziona kwako ili tujue Yesu kazaliwa, maisha yako yatakuwa na mabadiliko. Sema amen. Sema amen. Usiwaze kama zamani, usitafakari kama zamani, usifikiri kama zamani, usiombe kama zamani. Miaka inapobadilika na tuna... Kwa sababu Yesu Kristo kama ni mfalme anatawala duniani na mbinguni. Sema amen. Inamaanisha na sisi lazima tuwe watawala hapa duniani. Pesa tunaitawala, biashara kubwa tunatawala, magari ya kifahari tunayatawala, magorofa tunayatawala, biashara nzuri tunazitawala. Badilisha fikra zako, sema amen.
Amina.
Unajua, kabla Mungu hajakubariki wewe, anaanza kubadilisha huu mtazamo wako.
Amina.
Mungu abariki tu mtu hivi hivi, lazima mtazamo wako uendane na kile Mungu. Biblia inasema ishara zitafanyaje? Zitaambatana na waaminio. Baraka zitaambatana na watu wanaoamini. Sema amen.
Amina.
Inamaanisha kama hautambui we ni nani, kutawala ni ngumu sana. Kuna vitu kuvimiliki ni ngumu sana. Kwa nini? Kuto kutambua wewe ni nani kumesababisha maisha yako yakaendelea kuwa magumu, kumesababisha unaombewa na haubadiliki. Kwa nini? Wewe mwenyewe haujitambui, wewe mwenyewe hautambui wewe ni nani. Lakini unapotambua wewe ni nani katika ulimwengu wa roho, inamaanisha kuna vitu lazima utawale, kuna vitu lazima umiliki, kuna vitu vitalazimika viambatane na wewe, kwa sababu unatambua wewe ni nani. Sema amen.
Amen.
Ukitambua wewe ni nani, pesa hutaitafuta sana. Mwambie mwenzako, pesa hutaitafuta sana.
Pesa utaitafuta sana.
Ulishawahi kuona watu pesa inawatafuta? Yaani badala ya kuitafuta pesa, pesa inamtafuta yeye. Ukitambua wewe ni nani, yaani pesa yaani wewe umekaa tu mahali umetulia, mtu anakuja anakuambia, ah, nilikuwa nakutafuta bwana kama siku 3 hivi imepita au mwezi. Wewe ulikuwa na shida gani? Ah, kulikuwa kuna hii pesa yako nimeona nikuletee. Yaani pesa inahangaika kwamba Frenki yuko wapi? Mama Adija yuko wapi? Lakini usipotambua we ni nani, sawa? Yaani usiku utakuwa yani hauna amani. Yaani ukilala tu unashtuka. Ukilala tu unashtuka. Paka akipita tu umeshtuka. Panya akikatisha umeshtuka. Kwani haujui, hauelewi, hautambui. Lakini mwaka unaokuja, tambua wewe ni nani. Kama Yesu amezaliwa, jitambue sasa, wewe ni mtoto wa mfalme. Hivi ulishaona wafalme wanatafuta watu? Ulishawahi kuona?
Hapana.
Mama Samia anaweza kuja kukutafuta wewe, akwambie nini?
Hapana.
Ndio maana nimekwambia wafalme wanatafutwa. Hebu tazama, Yesu kazaliwa, alafu ni mtoto. Hebu mwambie Yesu alikuwa mtoto. Mwambie mwenzako Yesu alikuwa mtoto. Mamajusi walipoiona nyota mashariki, cha kwanza walichosema, yuko wapi aliyezaliwa? Maana yake inamaanisha eneo ambalo walikuwa wamekaa walitoka hapo.
Wakaanza kutembea kumtafuta Yesu. Yesu ni mtoto lakini anatafutwa tena, wanasema yuko wapi huyu mfalme aliyezaliwa, mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Maana tumeona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kwa hiyo ukitambua wewe ni nani, kuna vitu vitaanza kukutafuta, kuna watu wataanza kukutafuta, kuna vitu vitaanza kukusujudia, kuna watu wataanza kukusujudia. We tambua wewe ni nani. Wacha kuomba maombi ambayo yanakuwa na muda mrefu hayana mabadiliko. We tambua wewe ni nani. Utaomba kidogo na mambo makubwa yatatokea. Utafanya vitu vidogo na vitu vikubwa vitatokea. Kwa nini? Umetambua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Sema amen.
Amina.
Soma hiyo andiko. Biblia inasemaje?
Yesu alipozaliwa katika
Yesu akazaliwa Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode.
zamani za mfalme, Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu Wakisema.
Mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu. Angalia, mamajusi wamefika. Kwa nini? Mfalme. Kwa hiyo ukitambua we ni mtoto wa mfalme, wafanyabiashara wakubwa wataanza kukutafuta. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa nini wanakutafuta wewe? Mtoto wa mfalme. Wafalme huwa wanatafutwa. Wewe hautatafuta mtu, wewe unatakiwa utafutwe. Sema amen.
Amina.
Ndio maana kuna baadhi ya watu, kuna mtu mmoja alinipigia simu. Ongeza bidii ya kwenda milimani, ongeza bidii ya kufunga, lazima utamuona Mungu. Sema amen. Lakini ikifika mahali unataka umtafute Mungu kiurahisi, umpate Mungu kiurahisi, hauwezi ukafika mbali. Sema amen.
Amina.
Ndio maana kitu ambacho Mungu aliwahi kukubariki na ulikipata kwa gharama, unakitunza sana, kwa sababu kinatokana na Mungu. Lakini kitu ambacho uliwahi kukipata kiurahisi, yani hakitokani na Mungu, ulikipata kiurahisi tu, unaweza ukakiharibu, kwa sababu kesho utapata kitu kingine, kesho utapata kitu kingine. Lakini kitu ambacho baraka ambayo imetokana na Mungu lazima uitunze, kwa sababu ni ushuhuda. Lazima utunze, kwa sababu unajua sikuipata kwa njia rahisi, niliipata kwa gharama, na kwa sababu niligharamika, lazima nikithamini, lazima nikitunze. Maandiko yanasema mwivi aji ili aibe na kuharibu na kuchinja. Mimi nalikuja ili wawe na uzima. Shetani hakuthamini wewe kwa sababu anajua, hathamini biashara yako, hathamini chochote kile, kwa sababu hajui gharama yake. Mungu anatuthamini kwa sababu Yesu alienda msalabani kwa ajili yetu. Shetani hakuthamini kwa sababu hajawahi ingia gharama yoyote wewe kuwepo hapa duniani. Hajawahi. Yaani shetani hajawahi kuingia gharama yoyote. Hata kama unaendesha gari leo, hajui hilo gari umelipataje. Kwa hiyo yeye yuko radhi aachilie roho ya mauti ligongwe ama liharibike ama chochote kwenye maisha yako kife. Kwa nini? Hajui gharama. Lakini Yesu Kristo anajua gharama yetu. Anajua, Mungu anajua ni gharama gani aliyetumia mpaka mimi na wewe leo tuko hapa duniani. Alitumia gharama kubwa sana. Sema amen. Ndio maana Biblia inasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yesu alijua, Mungu alijua ni gharama gani aliyetumia. Kwa hiyo Mungu anathamini maisha yetu. Yesu Kristo anathamini maisha yetu. Shetani ni mtu ambaye hawezi kuyathamini maisha yako, hawezi kuithamini biashara yako, hawezi kuithamini ndoa yako, wala chochote kile kwenye maisha yako hawezi kuthamini. Kazi yake ni kuharibu, kwa sababu anaharibu kitu ambacho hajui gharama yake. Sema amen. Hivi ile TV yako pale nyumbani ukikuta mtu ameiharibu na unajisikiaje? Eh? Unajisikiaje? Au hamna TV ni? Hamna TV manyumbani kwenu? Nasema ukikuta TV yako imeharibika, unajisikiaje?
Sikia vibaya.
Kwa nini unajisikia vibaya?
Eh?
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi,
Alipozaliwa kwenye Bethlehemu ya Uyahudi,
zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki wakafika pale Yerusalemu, wanasema hivi, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki.
Maana tuliiona nyota yake. Unajua Yesu alipozaliwa hawakufika tu mamajusi, walifika watu wao. Wa kwanza ni nani? Wewe unafikiri Yesu alipozaliwa ni mamajusi tu walienda? Utakuwa ni mtu wa kukataliwa. Unashangaa katoto kanakuwa kanakataa shule, watu wanakakataa, biashara inafanyika inafeli, chochote kanagusa akafanikiwe, kamekuwa ni katoto ka huzuni. Kumbe kalipozaliwa kuna mama mmoja alifika na akatamka neno baya, na lile neno likaamua hatima ya maisha ya mtoto ikawa mbaya. Amen, amen. Kuzaliwa kwa Yesu ni jambo la rohoni. Ndio maana lazima uache ushoga na watu. We uko pale hospitali ya Mount Meru, yani eti katoto kako ndo kamezaliwa. Baadaye utafute hata watumishi, jamani, baba uko wapi? Naomba uje hospitali jamani, utamke hata neno juu ya watoto wangu. Yesu alipozaliwa, waliofika wa kwanza malaika wa Mungu walifika pale. Walipofika wale malaika wakaenda wakatoa habari kwa wachungaji. Wachungaji nao wakaenda wakashuhudia lile tukio lililokuwa limeenda kutokea pale. Watu watatu sasa ni mamajusi walikwenda, lakini mamajusi hata kama walikuwa na nia mbaya hawakuweza tena, kwa sababu nguvu za Mungu zilimwatamia Yesu tayari, ile neema ilishamfunika. Lakini wewe mtoto wako anazaliwa, wa kwanza anayefika ni mama ambaye hata haeleweki, maisha yake hayaeleweki. Anafika pale, oh, ndo mtoto wako, oh jamani, hongera. Huku ndani anasema maisha yangu jinsi yalivyo yatakuwa na wewe utakuwa na maisha kama ya kwangu. Yaani kama mimi nataabika na wewe lazima utaabike. Yaani ananuia kwa ndani, anasemea kwa ndani. Unashangaa mtoto amezaliwa, mtoto anakuwa, mtoto hasomi, mtoto maisha yaeleweki, mtoto amekuwa mtu mzima, mtoto ana changamoto nyingi. Kwani alipozaliwa wa kwanza kufika ni nani? Sababu yule anayefika ndiye anayeamua hatima ya maisha ya mtoto wako iweje. Kwa hiyo kile anachokitamka, kama akitamka baraka, inamaanisha mtoto atatembea kwenye hiyo neema. Kwa nini? Alipozaliwa kuna mtu alikanyaga, alisema neno kwa maisha yake, kwa hiyo atatembea na ile neema. Lakini kama walifika watu ambao ni wapagani, hawana wana dini lakini bado ni wamejificha kwenye dini zao na ushirikina wao, wakifika pale wakitamka neno baya kwa yule mtoto, hatima ya maisha ya yule mtoto itaamuliwa na lile neno linalotamkwa. Sema amen. Ona, ndio maana juzi nimesema hivi, kumaliza mwaka na kuanza mwaka ni jambo la rohoni. Sijui kama unaelewa. Hatima ya maisha ya mtu itaamuliwa na lile neno atakalokutana nalo wakati mwaka unaanza. Sema amen. Kwa hiyo wewe kama mwaka utakapoanza utakukuta uko na makelele ya makopo barabarani, yaani hatima ya maisha yako itaamuliwa na yale makelele na yale mabobo kule barabarani. Yaani huo mwaka kwako ni makelele tu, kwenye ndoa ni kelele, kwenye biashara ni kelele, yaani popote utakapokuwepo, yaani wewe unapigiwa kelele tu. Yaani mimi sihitaji kelele zenu. Ulipoupokea mwaka, yaani ulipigiwa makelele mabobo huko barabarani. Kwa hiyo hatima ya maisha yako inaamuliwa na hizi kelele ambazo ulizisikia. Lakini ukiwa madhabahuni, yakatamkwa maneno mazuri madhabahuni, maneno ya baraka, hatima ya maisha yako itaamuliwa na lile neno lililokutana nalo madhabahuni, litabadilisha historia yako. Sema amen. Kwa hiyo kumaliza mwaka na kuanza mwaka usifikiri ni kitu tu cha kawaida, yaani ukaupokelee mwaka baa Yaani ukaupokelee mwaka disco, yaani ukaupokelee mwaka sijui wapi, yaani makelele, yaani mavitu hayaeleweki. Kumbe hujui hili jambo ni la rohoni. Yaani kumaliza mwaka ni jambo la rohoni. Ndio maana ukisoma Biblia au wakati mwingine tunaweza tukafanya maombi ya kuwaingiza watu mwaka 2024 tayari kabla ule mwaka wa 24 haujaanza. Yaani wewe umeshaingia tayari, umeshauona tayari, unaona jinsi biashara itakuwa mwaka huo, unaona jinsi ndoa yako itakuwa, unaiona harusi yako jinsi itakavyokuwa, unaona muonekano wa watoto wako jinsi utakavyokuwa huo mwaka, kwa sababu tayari ulikwisha uingia kabla hujaingia. Sema amen.
Amina.
Lazima uingie mwaka kabla hujaanza mwaka. Sio eti unafikiria eti unasubiri ile tarehe 31 unasubiri saa 6, yani ndo nimeuona mwaka. Unaweza kweli ukauona mwaka, lakini uchumi wako usione, biashara yako usione, ndoa yako isione, kazi yako isione. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema hivi, yani huu mwaka ulioanza bora ulioisha. Kwa nini? Shetani alishamuwahi, madhabahu ya kweli ilikuwahi, mamajusi walikuwahi, wachawi walikuwahi, waliuwahi mwaka wako, wakasema huyu dada mwaka unaoanza atafanya biashara sana, mwaka unaoanza atafanya huduma sana, mwaka unaoanza atamtumikia Mungu sana. Kwa hiyo wanakuwahi, wanaanza kukukamata katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unakuwa ujitambui. Unapousubiri, unapouona 2024, yani unauona ukiwa umechoka, yani uko hoi, haujui. Ukiambiwa na mtumishi, sasa unaona mwaka huu biashara gani unaweza ukafanya? Yani mtumishi, sioni kabisa, sioni biashara ambayo naweza nikaifanya ikafaa. Yani bora hata ule mwaka uliopita huu, yani huu ndo sioni chochote. Hauwezi kuona kwa sababu wachawi walishakuwahi. Sema amen. Ndio maana tunawaingiza watu mwaka kabla mwaka haujaanza. We tayari umeshaingia 2024. Yaani sikiliza, mimi niko tayari 2024. Nani yuko 23? We bado uko 23? Sasa mimi 24 ndo niko. Mimi nishaanza 24 siku mingi. Kwa hiyo hata kama nikibarikiwa, hizi baraka zinakuwa sio za mwaka huu, zinakuwa ni mwaka huo mpya huo ambao nyinyi mnausubiri. Sasa mimi tayari nimeshaingia. Kwa hiyo nikiona chochote kimetokea kwa maisha yangu ni baraka za 2024. 23 nilishamaliza siku nyingi. Sema amen. Nilishauona siku nyingi. Sema amen. Kwa hiyo lazima uelewe, Yesu anapoenda kuzaliwa kuna kitu kinaenda kutokea. Kwa hiyo kama kuna baadhi ya watu waliondoka vibaya kwenye maisha yako, wataanza kukutafuta. Kwa nini? Yesu Kristo anapozaliwa kuna vitu vitaanza kuambatana na maisha yako. Sema amen. Kuna baraka zitaanza kuambatana na maisha yako. Sema amen. Kwa nini?
Amina.
Yesu akizaliwa kuna baraka zinaambatana na maisha yako. Biblia inasema ishara zitaambatana na wale watakaoamini. Ukiamini Yesu kazaliwa kwenye maisha yako, ujue kuna baraka zitaanza kuambatana na wewe. Sema amen.
Amina.
Nataka mwaka unaokuja usitafute pesa kwa kutumia akili nyingi. Sema amen. Pesa ndio ihangaike kukutafuta kwa kutumia akili. Yaani wewe na pesa mnabadilishana. Wewe si ulikuwa unatumia akili nyingi kuitafuta. Yaani sasa pesa ndio itumie akili kwamba nitampataje fulani. Yaani nitampataje fulani. Yaani hata kama iko kule benki inawaza nitampataje fulani. Nitampataje fulani. Nitampataje fulani. Yaani wewe vile unaiwaza pesa kwamba nitaipataje. Nitaipataje pesa ninunue kiwanja. Nitapataje pesa ninunue nyumba. Nitapataje pesa ninunue gari. Sasa hiyo pesa ndio inatakiwa ianze kuwaza, kwa sababu Yesu anapozaliwa uchumi mpya unaenda kuzaliwa, maisha mapya yanaenda kuzaliwa, muonekano mpya unaenda kuzaliwa. Kwa hiyo hiyo pesa ndio ipate shida kule benki ilipo, kwa watu ilipo, ipate shida kwamba nitampataje fulani.
Amina. Amen. Amina.
Yaani ije kwenye mikono yako, usitumie nguvu. Hata usiposema amen, Utaitafuta kwa kutumia jasho, mimi utaniona Mungu tu anaendelea kunibariki.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Mwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda.
Katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, Huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda.
Ehe, endelea. Ehe, Umefika ngapi?
Mstari wa 6 ndo nimeanzia.
Mstari wa 6 ndo huko.
Ndio. Kwa kuwa
Soma wa 8.
Akawapeleka Bethlehemu akasema, Ndio.
Ulikuwa wa 6 eh? Soma wa 7.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu Ilipo, sio tangu alipozaliwa Yesu. Yeye anataka apate uhakika ni muda gani ile nyota ya Yesu ilionekana. Endelea.
Akawapeleka Bethlehemu,
Akawapeleka wamamajusi Bethlehemu, akasema, shikeni njia, mkaulize sana, mkaulize sana.
akasema, shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto, Mambo ya mtoto.
Yaani Yesu atakapozaliwa kuna vitu vinaenda kubadilika kwenye maisha yako.
Amina.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wataulizana sana, huyu mama amekuwaje, maisha yake yameanza kuwa na mabadiliko. Wakaulizana hawa watu. Herode hakuamini kama Yesu Kristo amezaliwa, hakuamini. Kwa hiyo akawatuma mamajusi, akawaambia mkienda mkaulize sana habari za mtoto, na wewe utakapofanikiwa, kuna baadhi ya watu hawataamini kwa sababu wamekuloga sana, wamekuzuia sana, lakini wanaona leo uchumi wako unabadilika, biashara yako inabadilika, ndoa yako inabadilika.
Amina. Amen. Amen.
Wataulizana sana.
Sana.
Sema amen.
Amina.
Wataulizana sana kwamba huyo mama alienda wapi, huyo mama alifanyaje, mbona maisha yake yalikuwa magumu, mbona maisha yake yalikuwa hivi, mbona maisha yake yalikuwa vile, mbona maisha yake sasa hivi tunayaona hivi? Kwa sababu mfalme amezaliwa, na mfalme akizaliwa maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Kanisa sema amen.
Amen.
Endelea kunisomea pale.
Na mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Na mkisha kumuona letea habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota waliyoiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Na waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Nao walipoiona mamajusi walifurahi furaha. Yaani maisha yako lazima yatakuwa na furaha.
Amina.
Ndoa yako itakuwa na furaha, biashara yako itakuwa na furaha, huduma yako itakuwa na furaha, kazi zako zitakuwa na furaha, ofisini kwako ukawe na furaha, kwa sababu Yesu Kristo anazaliwa kwenye maisha yako.
Amen. Amina. Amen. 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 Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Endelea.
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu.
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto. Angalia Yesu alivyokuwa ni mtoto, alafu ni mfalme, alafu Biblia inasema mamajusi wakatoka mashariki wakaenda kumfuata mfalme. Yaani ni katoto, alafu ni kafalume, alafu watu wakatoka mbali. Walipofika kwa Yesu, Biblia inasema wanatoa nini?
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka. Lazima vitu vikusujudie, watu wakusujudie.
Amina.
Unajua, ukitambua wewe ni nani, nataka niseme tena, ukijua wewe ni nani, utasujudiwa na vitu, utasujudiwa na watu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Angalia, Yesu ni mfalme, wanaenda kumtazama, wakakuta ni kweli amezaliwa, wakamuona na mama yake Mariamu, lakini Biblia inasema wakamsujudia pamoja na utoto wake, lakini walimsujudia. Sema amen.
Amen.
Endelea.
Nao walipokwisha kufungua hazina
Wakafungua hazina.
zao,
Hazina maana yake ni vitu vya thamani. Walikuwa wamebeba vitu vya thamani kwa ajili ya Yesu.
Wamebeba vitu vya thamani kwa ajili ya mtoto. Yesu anapozaliwa kwenye maisha yako, hautakuwa mtu wa kawaida, ukamiliki vitu vya thamani mwaka unaokuja, biashara za thamani, magari ya thamani, nyumba za thamani, viwanja vya thamani, vitu vya thamani, maisha yako yakawe na mabadiliko.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Sema amen.
Amina.
Ah. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Najua hichi kitu ninachokuambia hautaweza kunielewa. Hautaweza kufanyaje? Kunielewa. Ninamuomba Mungu. Wewe ni mtoto wa mfalme, kiwezekane kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Unajua kwa nini vitu vingi haviwezekani? Kwa sababu haujui wewe ni nani. Na mimi nataka nikueleze wewe ni nani, ili chochote unachohitaji kwenye maisha yako kiwezekane. Usiseme tu gari la milioni 160, kwa kweli kwa kwangu haitawezekana hizi. Kwani huyo aliyoendesha gari ya milioni 160, yeye aliitoa wapi? Alitoa wapi ile gari? Alitoa wapi? Mungu alimpenda. 1 mpaka 7. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Inasemaje hapo maandiko?
Luka 2:1. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari.
Siku zile amri ilitoka wapi?
Kwa Kaisari Augusto, ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote,
Kwa Kaisari Augusto, ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya nani?
ya watu wote ya ulimwengu.
Ya watu wote ulimwenguni.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapa Kirenio
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapa Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
alipokuwa liwali kwa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao.
Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao.
Yusufu naye aliondoka Galilaya, mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi
Yusufu naye aliondoka Galilaya, mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali.
mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa wa Daudi,
Wewe dada unaitwa nani wewe uliovaa kikoti cha pinki? Ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba.
pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori.
siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
Nilikwambia hivi, wewe ni mtoto wa mfalme, haijalishi unapita kwenye wakati gani. Yesu alipozaliwa, nyota ilipoonekana, wakasema yuko wapi mfalme? Lakini alizaliwa sio mahali pa kifahari, alizaliwa katika hori ya kulia ng'ombe, yaani kwenye zizi la ng'ombe, sehemu ambayo sio ya kifahari, sehemu ambayo haina ubora, sehemu ambayo haina muonekano, sehemu ambayo haina uthamani, lakini mfalme akazaliwa pale. Kwa hiyo mfalme alizaliwa pale. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa mfalme, haijalishi unapita kwenye wakati gani, kwenye mazingira gani, haijalishi watu wanasema nini juu ya maisha yako, haijalishi madhabahu ya kwenu inaamua nini juu ya maisha yako. Wewe ukitembea popote pale, ukiwa ofisini kwako, wewe sema, mimi sio mtu wa kawaida, mimi ni mtoto wa mfalme. Haijalishi mazingira ninayopitia, kama ni mazuri hata kama ni mabaya, mimi ni mtoto wa mfalme. Maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kawaida lazima yabadilike. Amen.
Amina.
Angalia, Yesu ni mfalme, lakini mahali amezaliwa, nimesema kwenye holi. Hebu rudia tena, rudia tena.
Ikawa katika kukaa huko
Rudia pale Yesu akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza Katika holi la kulia ng'ombe.
akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia Ya kulia ng'ombe, kwa sababu
Maana yake Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Sema amen.
Amina.
Wewe umezaliwa wapi?
Mstari wa 7,
Ehe. Umefika wa saba.
akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Wakamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi. Yes, alizaliwa pale, nyumba za wageni zimejaa, akawekwa pale kwenye mazingira magumu. Ndio maana watumishi ambao Mungu aliwainua sana au Mungu amewabariki sana, maisha yao yalikuwa mabaya sana, mazingira yao yalikuwa mabaya sana. Ndio maana Mungu hawezi kumfanya Benson kuwa mchungaji, sababu tayari ana maisha. Sema amen. Hawezi kufanywa Bill Gates kuwa mtumishi, tayari ana maisha. Watumishi wote walianzia kwenye maisha magumu, yaani magumu sana, magumu alafu sana, lakini Mungu alipokuja kuwaheshimisha wamekuwa sio watu wa kawaida. Sema amen. Isaya 9:6 soma, alafu tukimaliza tunaomba, alafu tukimaliza tunafanyaje? Aya, soma Isaya 9:6. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Isaya 9:6. Umefika? Isaya 9:6. Maandiko yanasema nini hapo?
Nitasoma.
Karibu.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, amezaliwa.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Hebu kanisa sema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Rudia tena. Hebu simama wewe dada pale. Wewe.
Maana kwa ajili yetu
Kwa ajili yetu, yani Yesu anapozaliwa sio kwa ajili ya mtu mmoja, ni kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya dunia nzima.
mtoto amezaliwa,
Anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme.
tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme
Ndio maana nikasema wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtoto wa mfalme. Na maandiko yanasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume na uweza wake na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
utakuwa begani mwake,
Endelea.
naye ataitwa jina lake
Yeye kwa sababu amezaliwa ataitwa jina lake, ataitwa jina lake Mshauri.
Mshauri wa Ajabu,
Kwa sababu amezaliwa ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Mungu mwenye nguvu.
Inamaanisha atakushauri kwenye ndoa yako, atakushauri kwenye biashara yako, atakushauri kwenye kazi zako, kwa sababu amezaliwa ataitwa Mshauri wa Ajabu.
Amen.
Alafu Biblia inasema hawi mshauri tu kwenye maisha yako, atakuwa nani tena?
Mungu mwenye nguvu,
Atakuwa Mungu mwenye nguvu.
Baba wa milele.
Namaanisha kama atakuwa Mungu mwenye nguvu, maana yake kila nguvu ambayo ilikuwa inapigana na maisha yako, inapigana na kazi zako, inapigana na biashara yako, inapigana na uchumi wako, inapigana na ndoa yako, inaenda kusambaratika kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ataitwa Mungu mwenye nguvu. Endelea.
Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Baba wa milele, alafu ataitwa mfalme wa amani. Pale mahali ambapo amani ilipotea, ataitwa mfalme wa amani kwenye biashara, ataitwa mfalme wa amani kwenye maisha yako, ataitwa mfalme wa amani kwenye maombi yako, ataitwa mfalme wa amani kwenye nyumba yako.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Mahali amani imepotea, yeye atarejesha amani kwa sababu amezaliwa. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Yesu anapozaliwa kwenye maisha yako, mwambie Mungu, maisha yangu yasibaki kama yalivyo, yabadilike. Sema amen. Sema tena, maisha yangu yasibaki kama yalivyo.
Maisha yangu yasibaki kama yalivyo.
Sema tena, maisha yangu yasibaki kama yalivyo.
Maisha yangu yasibaki kama yalivyo.
Rudia tena, maisha yangu yasibaki kama yalivyo.
Maisha yangu yasibaki kama
Sema maisha yangu yabadilike.
Maisha yangu yabadilike.
Sema maisha yangu yabadilike.
Maisha yangu yabadilike.
Sema amen.
Amen.
Wangapi sasa wanaamini Yesu atazaliwa kwa maisha yao leo?
Amen.
Amen.
Na wangapi wanaamini kuzaliwa kwa Yesu kutabadilisha historia yake?
Amen.
Sema amen. Amini atazaliwa, amini historia yako itabadilika. Asizaliwe alafu maisha yako yakabaki tu hivyo. Asizaliwe alafu biashara zako zikabaki tu. Na kwa siku ya leo umenipa neema, umenipa kibali, nimesimama tena mbele za uso wako. Naomba damu yako ikafunike maisha yako, ikafunike maisha yako, ikafunike maisha yako. Na usiku wa leo ukawe ni usiku wa tofauti kwenye maisha yangu, mipango mipya, mipango mipya ikazaliwe kwenye maisha yangu, maono mapya yakazaliwe kwenye maisha yangu, maisha mapya yakazaliwe kwenye maisha yangu, kwa sababu mfalme amezaliwa, mfalme amezaliwa ndani ya maisha yangu. Inamaanisha mimi sio mtu wa kawaida, ni mtoto wa mfalme, ni mtoto wa mfalme. Kile ambacho atamiliki mfalme nitaenda kumiliki, nitaenda kumiliki, maana wafalme wanamiliki na kutawala, na mimi mwenyewe ni mtoto wa mfalme, nitamiliki biashara nzuri, nyumba nzuri, gari nzuri, kazi nzuri, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote iliyokuwa inazuia nishindwe kumiliki mafanikio, mafanikio, baraka, kwa jina la Yesu lazima nifanikiwe kiroho, kimaisha, kiroho, kimaisha, nitafanikiwa, maisha yangu yatabadilika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tabiria maisha yako mambo mapya, vitu vipya vizaliwe ndani yako. Omba kwa jina la Yesu. Omba maisha yako yabadilike. Omba sasa. Omba.
Yes.
Omba.
Ninatabiri kwenye maisha Ninatabiri kwenye huduma yangu.
Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu.
Ndoa zangu.
Mambo mapya yazaliwe.
Ninatabiri kwa jina la Yesu. Ninatabiri kwa jina la Yesu. Ninatabiri mwaka 2024. Ninatabiri mafanikio. Ninatabiri kicheko. Ninatabiri kuinuliwa.